Choki Junior. Mambo mambo.
Poa, kwema kabisa.
Wow, pozi. Uchovu nini?
Hamna.
Kweli? Au ndo swag man, you know what I mean. Eti Choki.
Hamna.
Maisha yanaendaje lakini?
Salama kabisa, Mungu anabariki. Nashukuru sana.
Ndio. We need energy. Si unatoa si mama zako, mimi shangazi yako unajua.
Eh,
Ndio. We need energy.
energy ipo.
Good. Maisha yanaendaje? Maana narudia tena wakusikia Watanzania.
Mungu anabariki, mambo yanaenda. Nashukuru sana. Alhamdulillah mpaka hapa. Kwa hiyo sina cha kulalamika sana.
Ndio. Kazi za sanaa ya muziki.
Hivyo hivyo ugumu upo lakini tunapambana.
Ugumu gani sasa?
Au unakucha
Ugumu upo.
Sasa wewe kwa mfano wewe ugumu gani?
Ulisema wewe baba ashasafisha
Hakuna mtu ambaye ana ugumu.
Eti jamani wewe mtoto wa Ally Choki tena.
njia.
Baba alisafisha kipindi hicho, kipindi hichi watu wengine hawaelewi, unakuwa unafanya kazi ya ziada kuelewesha. Kwa hiyo lazima upambane, hata kama leo hii ukiachiwa hela ya urithi, lazima uipambanie ibaki au uiongeze. Kwa hiyo ugumu uko pale pale.
au ipotee.
Yeah. Hivi wakati ule nimekuelewa ulivyosema kwamba kipindi hicho, kwa sababu zama zinabadilika. Sasa hivi muziki wa Bongo Flava uko juu sana kuliko muziki wa dansi. Yaani natamani kweli kujua wakati ule mambo ndio muziki wa dansi uko juu, Ally Choki all over. Hivi mpaka zikajaga nani style ya nguo hivi ilikuwa ni nguo ni nini?
We.
Nguo tena sijui na
Viatu.
Zikawa viatu.
viatu.
Viatu, kwa sababu vile viatu alikuwepo, yani yeye ndo yeye ni mtu maarufu, kwa hiyo watu walikuwa wanamuona navyo yeye.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo vikapewa jina lile Ally Choki, na mpaka kesho vinaitwa hivyo hivyo.
Viatu vinaitwa Ally Choki, hatari. Hivi mpaka kesho brand tayari.
Vimetoka vile vya wadada vivyo hivyo hivyo, dukani ukifika naomba choki.
Ndio. Maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa nilikuwa mdogo mdogo, nahisi 10, 10, 10, 10, 10 na.
Kwanza ulikuwa na miaka mingapi wakati ule? Maisha yalikuwaje?
Hivyo hivyo naweza nikasema sijui nikueleze vipi sijui.
Sio tunataka uhalisia tu.
Uhalisia.
Tunataka uhalisia tu.
Maana muda mwingi
Yani baba alikuwa anatutoa anakuambia, yani kwa tunaenda beach, yani kwa nikifika sehemu. Maana umefana na baba yako hatari.
Sana, yeah.
Yani hapo angesema huyu mtoto sio wangu.
Angepata dhambi, angeaibika.
Jamii tungemshughulikia. Maana sio ni jamii tungemshughulikia. Tupe hizo experience.
Kipindi kile mimi unajua mimi katika watoto wa mzee mimi ndo ambaye nimekaa naye sana. Kwa hiyo kipindi kile naweza nikasema kipindi cha ujana wake. Kipindi cha ujana wake naweza nikasema nilikuwa nipo naye. Kwa hiyo kutoka mimi muda mwingi nilikuwa nashinda na mzee, kutoka kwenye gari nipo naye, akienda kwenye bendi nipo naye. Unaona kila sehemu ambayo yupo nipo naye. Kwa hiyo yale maisha kipindi cha ujana wake ule sasa ndio yuko moto. Yeah. Sijui hata nisemeje.
Ulikuwa unakula bata hatari.
Sana sana. Nilikuwa na enjoy kwa sababu hata akiniacha sehemu akienda kwenye show still na enjoy kwa sababu kaniacha na mtu na mtu anaamini huyu mtoto achoki bana. Lazima ani take care yani vizuri kabisa. Kwa hiyo yani naweza nikasema nilienjoy sana, yani nilipitia katika maisha mazuri. Pia kusoma nimesoma vizuri kwa sababu ya yeye alivyokuwa. Umeona nimepata scholarships, nimepata nini kwa sababu ya akili na yeye mwenyewe, kwa sababu najulikana bwana huyu mtoto wa fulani.
Haiwezekani. Bwana.
Umeona? Kwa hiyo fursa zilikuwepo wakati niko mdogo. Ila miaka inaenda inabadilika. Kwa hiyo sasa hivi
Ya. Kabla ya miaka kwenda na kubadilika, hiyo sasa hivi ishikilie hiyo. Nataka hizo mambo ya scholarship, ulisoma wapi na wapi?
nimesoma Nairobi, St Florence. Nimesoma Green Acres hapa.
Okay.
Tanzania nimesoma shule tatu na hisi tatu.
Nikajua bado ulipata na Ujerumani huko wapi?
Nilipataga za kuenda, ilikuwa niende Sweden na nisi ni Finland ile. Lakini sema mimi nilichagua kubaki Nairobi pale.
Kubaki hapa. We nawe.
Kwa nini sasa? Kwa nini ukutaka kutoka kwenda huko?
We nawe ungekuwa Sweden sasa hivi unajua.
Kwa sababu sisi tuna mimi naangalia academics, yani mazingira ya masomo. Unajua nje masomo yao ni mepesi kuliko Afrika. Afrika tunafundishwa masomo ya continent tatu. Tunafundishwa masomo ya hapa Afrika, unafundishwa masomo ya Marekani, unafundishwa masomo ya Uingereza. Tunawasoma hadi wenzetu. Lakini mzungu hawezi kufundisha kwamba Tanzania ilianzaje, sijui nini. Sisi tunafundishwa kwamba Ujerumani alipigana na Italia, sijui Adolf Hitler alifanya nini.
Lakini wenzetu hawafundishi kwamba Mkwawa alikuwa anasaidia ndugu zake, Idi Amin alifanya hivi, hawafundishwi. Kwa hiyo masomo yao ni mepesi ukitofautisha na sisi. Ndio maana ukitoka huku labda kwa mfano mtoto wa darasa la 5 akienda kule anaweza akawa na akili kuzidi watu ambao wako high school.
Oh yeah.
Kwa sababu yeye anakuwa amesoma mambo mengi. Na pia muda wetu wa kusoma unaingia darasani saa 1 unatoka jioni. Lakini wenzetu wana masaa yao kadhaa, masaa 6, masaa 5 wamemaliza kusoma. Kwa mimi kipindi kile nilikuwa naona ni bora nibaki huku huku nisome.
Nataka kuwa mzalendo, ulikuwa unalilia kuipigania nchi yako.
So uzalendo. So uzalendo ni ngazi zinatofautiana.
Yeah.
Wenzetu kwenye ngazi za kazi wako vizuri, ukizungumzia college nini hizi universities, ngazi hizo wako vizuri kuliko sisi. Kwa sababu wao wana base sana, ukishamaliza kusoma vitu ambavyo ni vya kawaida.
Yeah.
Yaani wao wanafundishana maisha tu. Hawafundishani mambo mengi. Ukishamaliza pale, ukienda kwenye ngazi za college nini university, kule ndo unakutana na vitu ambavyo vinakujenga wewe kimaendeleo.
Yeah, okay.
Lakini sisi kwetu huku ni ngumu kwa sababu chini kuna mafunzo mazuri kuliko juu. Yaani sisi university nyingi zinafundisha vitu ambavyo wewe ulishavipitia.
Okay.
Hazikujengi wewe ukitoka pale uende kuwa nani labda.
Yeah.
Turudi hapo kwenye umaarufu wa baba yako. Unajua kila mtu akifikiria mtoto wa Ally Choki, mtoto wa mtu yoyote maarufu hapa nchini, anatamani kujua maisha yake katika jamii yakoje. Pengine mtaani ukitoka, ukienda dukani, ukiwa shuleni, yani maisha yanakuwaje?
Muda useme kwenye 2004, 5, 6 huko ilikuwa ni issue kubwa sana. Kwamba ukitoka hivi mtu bana yule ama anakuonaga, yani unafungua labda gate unatoka hivi majirani, ya yule mtoto fulani bana, lazima uzungumziwe.
Yeah.
Ukipita sehemu atakuita labda wengine wanataka kujua, wengine wanataka kuwa marafiki, wawe karibu. Umeona? Shuleni unapata shida sana shuleni kwa sababu expectations zinakuwa nyingi sana. Ukifeli unamwangusha pia mzee.
Mpaka baba.
Ukiwa mtukutu unamwangusha mzee. Yaani chochote utakachokifanya. Muda mwingine mwalimu anaweza akawa sometime anakumind, labda unaweza kufanya kitu lakini labda ukapewa nafasi, mnampendelea kwa sababu fulani.
Mtoto Ally Choki,
Au wanafunzi wenzio pia wanaweza kusema mnampendelea kwa sababu fulani.
Babake maarufu.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo, unakutana na vitu vizuri, vitu vibaya. Kwa hiyo kuna ambao wanachukulia positive, wengine negative. Kwa hiyo unapata shida, unapata raha muda mwingine. Sasa kuna muda unaweza ukataka kujivua sasa, mbona kama nisiwepo kwenye ile jina ile.
Kwenye
Kwa sababu linakupa shida. Alafu kibaya zaidi, mimi wakati nasoma, mimi jina langu la vitambulisho ni Choki Ali Rwambo. Lakini watu wengi wananifahamu kama Choki Ali Choki. Sasa walimu wengi walikuwa wananiita Choki, wananiita Ali Choki.
Kama anavyoitwa baba sasa.
Sasa hiyo inanipa shida zaidi, yani inanipa shida zaidi. Nikitajwa tu hivyo tu, bana anajulikana yule. Sasa yani ile ilikuwa inanipa shida shuleni. Yani kwanza nikifanya kitu ni rahisi mtu kunijua kwamba yule fulani ndo kafanya hivyo. Umeona?
Sasa tutakaporejea utatuambia hiyo ili kusababisha uwe mtoto wa namna gani tutakaporudi, au sio?
Okay.
Wow. Jamani, kama tulivyowaambia, na yeye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na ametoa wimbo wake. Huu wimbo ulitoa mwaka gani wa baba?
Baba ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana
Mwaka jana.
2022.
2022. Na baba ulikuwa na sababu ya Ally Choki nini? Unampa maua yake mzee.
Hapana, ilikuwa ni wimbo kama ukisikiliza ni kama wimbo, unaweza kusema wimbo kama wa dini. Narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Oh.
Ndio nikaita Baba.
Wow. Kwa hiyo Mungu ni baba yako. Kumbe watoto wa watu maarufu pia mnasalisali eh?
Ni baba.
Msikitini mnaswali swali nini?
Mimi katika kitu ambacho mzee wangu alikuwa amekishikilia sana ni swala la wanaye kusoma dini na yani elimu ya dunia na elimu ya akhera.
Na elimu.
Kwa hiyo tumefundishwa hivyo, nimesoma Islamic pia. Kwa hiyo lazima alikuwa yani yeye lazima anakuandaa wewe hivyo, watoto wake wote ukimaliza shule, mkitoka shule madrasa.
Haiwezekani. Ally Choki huyu huyu huyu.
Lazima. Yeye mwenyewe kasoma madrasa.
Haiwezekani. Wow. Basi mimi nikajua yani kisha kuwa mtoto wa maarufu yani tena Sasa si kwani maana wanaamini wanaosalisali wanakuswaliswali wengi wana njaa.
Hamna.
Kweli mimi nakwambia.
Mungu achagui, Mungu achagui. Anaweza akakupa, umeelewa, sasa hivi ukaona labda umependelewa ukajisahau.
Ehe.
Mwingine anaweza akachelewa kumpa, lakini riziki ipo, itamfikia.
Wow.
Na mwingine ampi labda kwa sababu anaamini akimpa, unajua kuna watu wengine vichwa vyao ukimpa anaweza akasababisha matatizo.
Ndio. Ajisemeaga Yusta kichwa mchungwa. Akipa, yani hajapata tu shughuli.
We, akipata itakuwaje?
Hey. Mtajuju anasema. Sasa ni Choki Beat, Choki Junior au Choki what?
Kwenye bendi huko wamenizoea kama Choki Junior. Kwa sababu sijui nimefanya kazi na mzee, kwa wanamuita yeye Choki mkubwa, mimi mdogo, kwa wanaita Choki Junior.
Ah, kwenye bendi. We Choki mdogo. Okay.
Na mzee ndo alitengeneza hilo jina kutofautisha yeye na mimi, kwa sababu tukiwa wawili ukiita Choki tunaitika wote.
Okay. Wakati yeye ni hali.
Sasa kwa lazima useme Choki Junior ndo mimi nitaitika.
Angekuacha. Yeah. Ila una enjoy sasa hivi upo yani unajua ukikaa hivi na Choki senior sasa. Yaani unaona kama maisha yenu washikaji tu yani hamna noma.
Ndo ni washikaji, ni washikaji.
Jamani.
Ni washikaji sana.
Wewe ni mtoto wake wangapi?
Wa pili.
Wa pili kuzaa. Sasa wa kwanza si ndio libabu kabisa.
Wa kwanza ni mwanamke.
Ah, wow. Sasa atakuwa
Ndio yule ambaye yuko Kenya.
Hapa na Wakenya yule mdogo wangu.
okay, wow. Mkikaa hivi same story wewe na babako zinakuwaje?
Yaani sisi yani hata huwezi jua kama ni babangu. Kama labda utufahamu utajua ni washikaji au mtu na mdogo wake.
Unamwamkia au ndo faza vipi?
Sometime namamkia, sometime inalingana na simu.
Inategemea na mazingira.
Inalingana na jinsi ambavyo tunakutana.
Kweli?
Anaweza akanipigia simu akaanza story kabla hata hatujasalimiana.
Yes, shikamoo.
Kwa hiyo anajikuta tushapiga story muda mrefu.
Na kupigia ni halo au oya vipi?
Sisi tunaonaga nikimpigia utasikia wewe mzee, na yeye ananiambia akinipigia ananiambia wewe mzee au tajiri.
Au tajiri? Safi sana. Kuna ile swali tuliliacha mezani kwamba kwa jinsi ulivyofafanua sasa mazingira hayo yakakufanya wewe kuwa ni mtoto wa namna gani?
Mimi cha kwanza mimi napenda sana, niko social, napenda ku interact na watu, napenda ku socialize na watu. Yani ni mtu ambaye nina marafiki wengi, yani nina marafiki wengi. Ingawa wa karibu ni wachache, lakini nina wale marafiki wengi, majirani nini. Ni mtu ambaye hata mtaani kwangu ukija watakwambia mshikaji yuko peace sana.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kuishi tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi nyumbani. Kwa hiyo yani mimi utakuta niko sehemu nyingine kabisa. Muda wangu wa kurudi nyumbani jioni. Kwa hiyo maisha kwanza ya mzee mwenyewe kama mzee anakujenga wewe, anakwambia ndugu, yani rafiki anaweza kukusaidia kuliko ndugu. Ndio kauli yake kubwa ambayo miaka yote ananiambia, rafiki anaweza kukusaidia kuliko ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukawa na nafasi ambayo ukajiona kwamba labda hauhitaji watu au hauhitaji marafiki au hauhitaji nini. Yani kuwa social na kila mtu. Umeelewa? Haijalishi huyo mtu ni mbaya kwako, haijalishi ni mzuri. Mzee ni mtu ambaye hata ukimuudhi yeye anachukulia poa. Yani ni katika mtu ambaye anapuuzia vitu.
Yeah.
Yani unaweza ukamkera lakini yeye fresh.
Peace and love.
Na ndo maana hazeeki.
Umeelewa?
Ndio.
Hana makasiriko ya ovyo ovyo,
Hana habari za kuweka
Hana.
ndio.
haweki vinyongo afanye nini. Yani yeye ni mtu ambaye anaweza akakwambia ukikasirika ni wewe, ukimkosea atakwambia pale pale. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi sana ambavyo nimeadapt, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa naye sana kipindi ambacho hajaoa, niko naye mimi, tunakaa wote. Tunakaa wote.
Wow, hayo maisha mazuri.
Nimeanza kukaa naye kila kitu.
Kwa hiyo amekufundisha kupika? Haiwezekani.
Nimeanza kukaa naye zamani sana, tulikuwa tunakaa 2003 2004, tunakaa Mwananyamala. Tuko mimi na yeye tu.
Haiwezekani. Sasa alikuwa anafanyaje shughuli zake?
Mimi na yeye tu. Anaenda ananiacha, anaenda ananiacha nyumbani. Mimi nimeanza kufanya vitu vingi, yani niko mdogo sana.
Jamani.
Anaondoka ananiacha pale, anabana hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa. Mimi narudi mida fulani, narudi mida fulani.
Unajihudumia mwenyewe.
Na ulikuwa una umri gani sasa?
Interesting.
Umri
Hapo nilikuwa na 10 na kitu, 10 na kitu, 12, sio 10 na ngapi, 11.
Labda ukituambia darasa ulikuwa la ngapi tunaweza tukakadiria umri wako.
Nilikuwa yani siwezi kukumbuka sijui la
La 5 la 6 hivi.
nice, nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo sana.
Good. Basi hapo 12, 13.
Sema sasa yule mzee alikuwa yani akienda ananiacha. Anaweza akaja anko wangu mmoja alikuwa anaitwa Charles, yupo anaitwa Charles.
Anaweza akaja tu kunicheki bana vipi Maana yeye alikuwa akitoka kazini anapitia nyumbani pale, afu ndo anaenda labda naye kwenye bendi. Kwa hiyo wanaenda kukutana kule. Kwa hiyo lazima atapita vipi?
Sawa sawa.
Fresh poa, huyu anaondoka. Kwa hiyo yale maisha akirudi asubuhi tukiamka tuko wote, nikisafiri nikienda shule labda nikirudi the same thing, yani tunakuwa niko naye. Kwa hiyo vitu vingi nimeviona ukuaji wangu, nimeona mazingira yake, nimeona jinsi ambavyo alikuwa anaishi.
Wow. Kwa hiyo hata muziki sio kama ulipenda, sema alikuambukiza tu.
Muziki mimi nilikuwa naupenda. Yeye ndo alikuwa hataki nifanye muziki.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Yeye alikuwa.
Alikuwa anataka uwe nani, rubani?
Mimi mzee, naweza nikasema katika wanaye ambaye alikuwa anategemea kwenye masomo ni mimi. Sababu nilikuwa nikisema bana nataka shule fulani nikasome. Yeye ananiambia bana unaona hiyo ndio itakuwa fresh, naambia basi poa, twende. Kwa hiyo alikuwa na mategemeo tofauti. Yeye alikuwa anapenda sana mimi ni base kwenye masomo yangu. Kwa hiyo yeye anapenda sana, alikuwa anapenda sana kwa sababu ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nasoma, alikuwa ananiambia engineer labda au doctor.
Uwe nani? Alikuwa anakuambia uwe nani?
Kwa sababu nilikuwa nasoma na mdogo wangu sasa hivi ni doctor. Tulikuwa wote tupo pamoja. Kwa hiyo alikuwa anategemea niwe kwenye upande huo mwingine wa maisha, so upande wa muziki, maana muziki ni mgumu sana. Kwa hiyo alikuwa ananiambia bana, changamoto za muziki ni nzito sana, sitaki kabisa, wewe fanya mambo mengine.
Yeah. Taki kabisa uingie yani.
Lakini sasa unakuta ile kwamba naambiwa katika watoto wote lazima kuna yule mmoja ambaye lazima kwa najikuta baadaye mimi nimeadapt tu ile, maana nikiona muziki naenda kwenye muziki, unajua nikirudi home na ile feeling nayo, wakija watu mazoezini pale nyumbani, kwa hiyo naona vile vitu, kwa hiyo vikanijenga.
Itakuwa kama like father like son vile vile.
Na mimi mwenyewe sikujua kama mimi nitakuja kuwa mwanamuziki.
Kweli? Wewe ulijua utakuja kuwa nani?
Nilikuwa sijui.
Maana baba alijua dokta au engineer. Wewe binafsi ulikuwa unajua utakuja kuwa.
Mimi tangu mdogo nilikuwa napenda swala lolote la biashara tu.
Okay.
Lolote la biashara. Kwa hiyo hata nilipokuwa mwanamuziki siku moja nikakaa nikasema ila hii ni biashara pia, unaweza kuibadilisha ikawa biashara.
Ndio.
Kwa hiyo sijaenda mbali na ndoto zangu.
Uko mule mule.
Yeah.
Wow. Jamani, huyu ni Choki Junior. Tuko naye hapa mpaka 5 kamili asubuhi na ana wimbo wake mwingine nilikuwa nawaambia wa Far Away. Tunapiga naye mastori nini? Alafu tunakula na muziki. Huu Far Away ilikuwaje? Mlikuwa unamwimbia baby. Oh, alikutoroka nini?
Alikimbia. Niwe mkweli, alikimbia.
Hebu sema vizuri kwanza kama tupe story kabla hatujasikiliza wimbo.
Alinikimbia. Hamna, nilikuwa kwenye mahusiano kama kawaida, mimi ni mtoto wa kiume, nilijali, kwa hiyo lazima niwe na mahusiano. Ila ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akabariki, lakini baraka sasa zikaonekana kama upande mwingine ukaona kwamba sisi hizi baraka hatuzitaki, acha tuondoke.
Kwani ulikuwa unataka kumuoa kabisa? Haiwezekani. Na mahari ushamtolea?
Ingefikia hapo. Bado ilikuwa bado, lakini mipango ilikuwepo.
Mkoa wa chumba.
Okay. Mbona kama utupi vitu?
Anatuficha ficha.
Mbona kama unafunika funika? Kwani ilikuwaje, alikuchiti?
Utarudisha maumivu.
Hamna bwana, hamna,
Aishapita ushasahau
Ishapita.
ashapita.
bana.
Hamna. Hapo hamna cha maumivu.
Afu tupo kwenye redio kubwa, kwa hiyo tukimuongelea hapa
Hatumtaji jina
Wewe
tutakuwa tuna
sisi.
usimtaje jina.
anajijua sasa, atakuwa anajiona
Kwamba
Umeona sasa mambo yako.
atavimba.
Wewe unasema ili kuwajenga wengine.
Hataki kumpa kiki jamani.
Hamna. Yaani wewe unasema.
Mjengo ushacholwa X jamani.
wakubomolewa.
Wewe unatupa tu XP kwa sababu watoto wa watu maarufu tunaamini kwamba nyie kuna struggles hamzipitii. Yaani kama wewe.
Mko perfect, yani hivyo.
Hamna, zipo.
No, so, sio tu kuwa perfect lakini kwamba hasa mwanamke anaweza akamtenda kweli mtoto Ally Choki, yani mafursa kama yote.
Mtoto alichoka.
Yani kuwa tu mtoto Ally Choki tayari ni fursa.
Inawezekana.
Hasa wewe ilikuwaje?
Inawezekana.
Alikuchiti ama ilikuwaje?
Hamna, maisha tulishindwana basi.
Mshindwa na vipi? Ulikuwa basi uhongi wewe. Wewe ulikuwa utoi hela na ulivyo handsome, nyie ma handsome nyie mna mambo yenu.
Anajiuza mwenyewe madai yake.
Na karangi yako kamtume basi ndio kawa unajikuta nani sijui.
Mimi sijui. Unajua kuonga kuna tafsiri tofauti. Naweza nikampa mtu akasema namuonga. Kwa hiyo sijui kama mimi naonga au siongi. Lakini wajibu wangu kama mwanaume natimiza.
Basi hapo nishakuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo, achana naye huyo.
Mkashindikana. Yaani wewe sio mtu mzuri unajua.
Jamani, pengine huyo ni penzi jipya.
Haya bwana. Okay, now I get it. Na huyo sasa hivi amekala mkorofi hatari, ataenda kujieleza.
Ana wivu kaa Rita.
Surprise. Choki anatuambia hapa kumbe hizi nyimbo ana produce yeye mwenyewe na ndio maana ya ile jina la Choki Beats.
Choki
Mimi kwa sababu kwa hiyo ni Choki Beats au Choki Junior?
Wow, sasa ndo nimeelewa. Jamani, he is multi talented. Yani kwenye kipaji cha muziki kikapakanyika katapanyika tapanyika. Sijui mnanielewa Waswahili wenzangu. Yaani ukienda kwenye kuproduce muziki unamkuta.
Yupo kwenye kuandika.
Kuandika je? Unaandika wewe mwenyewe?
Mwandishi.
Haya.
Umeona eh?
Uje kwenye mavoko ndo kama hivyo yani.
Alafu pia anaweza kuimba na band.
Yeah, na unapiga kwa na bendi gani?
Niko Mapacha Music Band, Mapacha watatu.
Mapacha watatu. Bwana. Sasa huyu mtu mbona wa maajabu hivi? Huyu mtu kutoboa ni lazima, unajua ni swala la muda.
Yeah.
Yeah, na kwa sababu halali njaa. Anyway, lifestyle yako sasa hivi
Sasa hivi
ikoje?
kawaida tu
Hakuna cha kawaida. Hakuna, yani huwezi kuniambia kawaida.
kama wasanii wengine tu.
Haiwezekani. Wewe matalenti yote hayo.
Hivyo hivyo tunapambana. Muda ukifika kuna nafasi ambazo tunazitafuta tutakuwepo.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi bado tupo mbioni kwenye kuzitafuta. Kwa hiyo Mungu akijalia inshallah, nikifika hapa ambapo natakiwa nifike, watu wataona wenyewe pia.
Wewe unataka kufika wapi kwani?
Cha kwanza mimi kwenye mziki nafanya mziki kwa sababu naupenda. Cha pili ni kazi, majukumu ya familia. Cha tatu nataka nitengeneze legacy yangu kwamba hata nikifa leo watu wajue kwamba kuna mtu alikuja kwenye mziki akafanya kitu fulani na fulani akaacha kitu. Kwa hiyo niache kitu ambacho watu watajifunza.
Kama alivyo Ali ameacha legacy kwenye muziki wa dance.
Legacy.
Sasa wewe wapi, dance, Bongo Flava au popote utakapocheza?
Kwamba mimi ni msanii wa Bongo Flava, Bongo Flava. Dance nafanya bendi kwa sababu mwanzo nilianza kwenye bendi kama mazoezi, kwa sababu mzee baada ya mzee kukubali kwamba nifanye mziki, ilibidi aniambie kama unataka kufanya mziki jifundishe kwanza mziki wa bendi afu endelea na mengine, kwa sababu itakujenga ili uwe msanii bora, uwe msanii mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo nimejikuta pia kwenye live band ninafanya vizuri. Kwa hiyo nikaona sio mbaya ningeendelea kufanya, wakati pia najitafuta kwenye Bongo Flava, nitafute na hela ili familia iweze kula. Umeona? Kwa hiyo nikaendelea pia na bendi ndio mpaka leo.
Umeshawahi kuproduce nyimbo za wasanii wengine zaidi ya kwako?
Utafute.
Nimeproduce wengi sana, wengine ni mainstream nini, lakini wengi wao ambao wapo kwenye mainstream hao wengi wao hawajaachia nyimbo.
Ah, okay.
Lakini nimefanya kazi na wengi. Kwa hiyo ningependa ili wakitoa ndo siku niwataje au watu wasikie.
Okay, sawa sawa. Sasa hivi huwezi kusema.
Watu wasikie.
Yeah.
Alafu baba yako ni mtu mkubwa sana, ni mwanamuziki mkubwa sana, ni legend na ndo anakusimamia. Hiyo imekupa wepesi kidogo kwenye kutoka kimuziki?
Hapana, kwa sababu kazi nzuri ndio huwa inafanya watu wakuelewe.
Yeah.
Kwa sasa hivi naona impact inakuja pale ambapo tunafika sehemu, tunafanya labda interview, watu wanasikiza nyimbo, watu wanatoa feedback kwamba nyimbo nzuri sana. Pale ndo unaona kwamba kweli na yeye mpaka anakubali kunisimamia kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzo alikuwa hataki kabisa nijihusishe. Kwa sasa hivi ameona kwamba kuna na mwanzo
Dogo pambana mwenyewe. Alikuwa kuamini nini? Alikuwa na mashaka gani haswa?
hakuwa na mashaka kwa sababu kama mzazi ni nafasi uliopo, unatamani mwanao aje avuke awe mbali zaidi.
Kwamba utaharibikiwa kimaadili au?
Yani ili kukuza, tunasema kukuza ukoo, generation, lazima kila generation inayokuja izidi kuwa nzuri. So unajua tofauti ya kuambukizana umaskini na kuambukizana utajiri.
Mbona kuambukiza maskini?
Yani unajua Waafrika wengi wanaambukizana umaskini, ile spirit kwamba mimi nimetafuta kwa shida, kwa hiyo mwanangu mimi siwezi lazima naye
Yeah, tunaambukizana hiyo spirit. Lazima. Yeah, atafute
Apitie
apitie shida.
hivyo hivyo
shida kama nilizopitia mimi.
Unaelewa? Mimi siwezi kumlea mwanangu hivi sijui kimayai mayai, hakuna kitu kama hicho.
wakati sio kweli
Wenzetu labda Waarabu wanarisishana, Wahindi wanarisishana biashara, kazi, kwa sababu wanataka generation lile jina libaki kuwa kubwa.
Ndio.
kabisa.
Yeah.
Yaani kwamba bana hii huu ukoo wa kina Rita.
Yeah.
Rita bana alikuwa milionea. Rita inabidi mwanawe bilionea.
Oh.
Ndio.
Oh yeah.
Huo mwingine aje kuwa trilioni, yani hivyo hivyo.
Trillionaire.
Kwa hiyo watu wengi wanakosea sana. Lakini mzee alivyoona kwamba tayari mimi nimeng'ang'ania kwenye mziki na yeye alikuwa hataki. Ingawa alikuwa anataka niwe tofauti, niendeleze ukoo kwa njia nyingine, kwa sababu ananiambia mimi ndo mwanae, mimi ni wa pili lakini mimi ndo wa kiume, wa kwanza ni wa
Oh, kwa hiyo
Wewe ndio
kike.
yani
umebeba jina.
Kwa hiyo ananiambia wewe ndo kaka.
na si unajua Kiafrika Afrika tena ukishakuwa mwanao kitoto cha kiume basi hata
Ndio.
Bana wewe.
ungekuwa wa mwisho wewe ndio ungekuwa kama wa kwanza.
Wewe ndo kaka, inabidi Upambane hata ndugu zako wengine, sababu dada anaolewa anaenda kwenye ukoo mwingine.
Uwe mfano bora kwa ndugu zako, kuanzisha familia sehemu nyingine, ukoo mwingine,
Naenda kuendeleza ukoo wa kina nani sijui huko.
Lakini wewe ukioa unaleta ndani.
ndani nyumbani.
Alafu hebu tuambie lini ndoa sasa, tujiandae mashangazi. Tutakuja kujibu tukirudi. Shangazi jamani tupo. Mashangazi tupo.
Tupo, tupo.
Na hapo usije ukatuambia kawaida tu, haiwezekani. Hapa nilivyosema sasa tukirudi atakuja kusema ndoa lini, basi hapa wewe kana muona girlfriend wako. Anasubiri tu ujiingize kwenye 18 aanze kudai kufuatilia.
Ahadi ni deni, ahadi ni deni.
Ulisema.
Hata ile kodi.
Atairekodi kabisa hii. Kwa hiyo ndoa lini mwanangu?
Ndoa bado kidogo.
Bado.
Bado kidogo.
Sasa lini? Bado kidogo. Unajua tofauti na wanawake.
Nyie ndo waoaji mnatoa maamuzi ya.
Wewe unaona kakako Barnaba kaoa juzi.
Sasa unajua kuoa huwezi kufuata mkumbo kwa sababu fulani kaoa na wewe ukoa.
Hatufuati mkumbo. Hatufuati mkumbo, lakini at least you are motivate.
Mwenyezi Mungu akijalia muda wowote inaweza ikatokea, kwa sababu yani tumeumbwa ili tuje tuijaze dunia, tuongezeke, tuwe pamoja, tutengeneze familia.
Tuongezeke. Au na wewe ndo kama kakako Duli.
Yeah, na ndio sio mambo yake, yeye atapata watoto tu, lakini
Yeah, hata na yeye habari. Sio mambo yake kabisa ya. Bili nasi kaoa. Sasa wewe unashindwa nini jamani?
Hamna, wamejitafuta wamejipata, ndio maana wameona waoe.
Au ndo wadada hatueleweki.
Hamna, wadada sio kwamba waeleweki, hata wanaume hawaeleweki pia. Kwa hiyo
Asante.
bora.
tumekutana wote.
Bora umesema.
Vichwa mchungwa.
Ila Mwenyezi Mungu akijalia tutaoa soon au hivyo, yani muda wote.
Yeah. Sooner or later wanasema.
Muda wote. Lakini kwa sasa hivi kwanza mimi na focus na kutengeneza career nzuri ili hata huyo naenda kumuoa sasa
Ajienjoy tu.
Asije akafa njaa bure pia.
asije sasa msini wana jamani alioa afu siku mbili bana la.
Chali.
Kamrudishe kwao.
Jamani nyie kazi kazi.
Mjini pagumu.
Lakini unapenda mwanamke wa namna gani?
Mimi bana warangi sichagui rangi, sijui nini nini, urefu, mimi sichagui.
Na unaangalia nini?
Nachoangalia ni moyo, umeelewa, amche Mungu. Yani hata kama sio mtu kwenda makanisani, msikitini muda wote, lakini awe na uoga ule hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu.
Kingine mimi nina watoto. Napenda mwanamke ambaye anapenda watoto wangu.
Una watoto wangapi?
Wow.
Na watoto watano.
Sio kweli.
Uko vizuri.
Basi.
Watoto watano?
Uko vizuri.
Mbona mimi namuona mdogo nasema watoto kawapata saa ngapi?
Of course, yeah. Yaani tunampeleka form 4 huyu. Tunamrudisha form 4 ukimwangalia. Wow. Ehe.
Kwa hiyo mwanamke akipenda tu wanangu anakuwa kanifurahisha.
Bas, tiketi.
Na watoto wanaishi na nani, na mama zao?
Okay.
Kwa sasa hivi wengine wako shule, wengine wako kwa mama zao.
Wewe huishi hata na mmoja?
Nilikuwa nakaa nao wengi. Lakini mmoja ni mdogo sana kwa hiyo kwa mamake.
Yeah.
Mwingine ana miaka 3, wawili wana miaka 3. Mwingine mkubwa yuko shule, yuko boarding, mwingine yuko Nairobi anasoma.
We. Wow.
Hawa wawili wenye miaka 3 ni mapacha au?
Wow.
Mapacha wa nje.
Umetisha.
Mapacha wa nje.
Yaani umetisha.
Wow. Safi sana.
Ulikuwa unalitafuta hilo.
Umetisha.
Ana lake Asha, ana lake. Wow. So tunapomalizia wimbo wa mama, wimbo wa baby jamani, kwa nataka tuusikilize hapa. Ehe. Tunapomalizia unasemaje?
Baby ndo release ya mwisho ambayo nimefanya kwa kipindi hichi. Mimi kikubwa mimi naomba tu watu kwamba wazidi kusupport kama walivyomsupport mzee, wazidi kunisupport na mimi. Safari ndo kwanza mbichi, yani ndo kwanza mbichi kabisa. Na hivi nikipata kama nyinyi mnavyonisupport, wewe Rita, Yusta, Asha,
Asha.
Karibu.
umeelewa? Nafurahi sana, nafurahi nafarijika na napata moyo kuendelea kupambana. Kwa sababu haijawa rahisi mpaka kufikia hapa. Watu wengine wanajua labda mtu huyu kwa sababu fulani anapata urahisi. Hapana, mimi nadhani hata kama ningekuwa ni mtoto wa fulani alafu sina kazi nzuri, sina bidii, sina kazi nzuri, watu wasingenielewa, kwa sababu wanaonijua wengi walikuwa watu wengi, hata marafiki zangu wananiambiaga, wanakujaga wakiona ndio picha niko na mzee, wana kumbe ndio maana unaitwa Choki.
Bidii zako. Yeah.
Hawajuagi wengine, hawajuagi.
Yeah.
Ah, kumbe ndio maana unaitwa Choki. Ah, yeah. Kumbe sasa kama mfano hapa kuna Dimula director Dimula. Yeah, ni rafiki yangu muda mrefu sana.
Wa hapa East Africa.
Yeah.
Nimekaa naye muda mrefu sana, ni rafiki, nampa kazi kutoka kwa wasanii ambao wanakuja studio, nampa kazi, anafanya kazi.
Lakini alikuwa hajui kama ni mtoto.
Tunapiga story, Choki vipi, shwari, tuna chat. Juzi nimekuja FNL ndo kaniona, niko na mzee, kumbe ndo maana nitako Choki. Ina maana muda mwingi mimi nilikuwa siambii watu kama mimi sijui mtoto wa fulani.
Yeah.
Nataka bidii yangu
Ndio
Yeah, ikutangaze.
ionekane.
ionekane kuliko kuhisi unabebwa.
Yeah. Una akili.
Alafu ndo baadaye mtu ananiambia, da mwanangu, yeah, kumbe. Lakini watu wengi nafurahi sana watu wengi wameniamini na walikuwa wajui.
Na kazi yako nzuri, kwa mfano kama wimbo wa Far Away. Yaani maadha yake mtu anajua huyu mtu anatoka Nigeria nini huyu.
Watu walikuwa wanasema bana huyu Nigeria.
Umeona eh?
Wa Nigeria wenyewe wana comment, wanauliza huyu katokea nani gani huyu?
State gani?
Katokea state gani huyu?
Au wa kwetu mwenzangu Tanzania. Hata Tanzania vitu vizuri vipo vingi tu, watu wache.
Umeona eh? Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Tumefurahi kuwa na wewe Choki Junior.
Nashukuru sana.
God is good. Tuendelee kukupa support sisi kama Mamamia. Na tunapomalizia tutamalizia na wimbo wake
Nashukuru sana.
Sawa. Na kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
wa Baby.
Mimi Instagram, Facebook, kote Twitter napatikana kwa Choki Beats, inaunganika Choki Beats.